Kwanza mstari wa 8 anasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Yesu anawaambia wale wanafunzi wake. Aliona kwamba hata kama nimekaa nao muda mrefu, lakini nikiwaacha, unajua baba akiondoka ameondoka, lazima upweke unatawala pale. Sasa walikuwa hawajapokea ile roho ya Roho Mtakatifu ambayo ni msaidizi. Na ndio maana walikuwa sasa una wasiwasi na atakuwa mkubwa hapa katikati yetu. Hakuchagua kiongozi yote, lakini alipowaaga akasema mtapokea uweza utokao juu. Uweza ni nini? Ni nguvu inayotoka juu kutoka kwa Mungu, na hiyo ndio inayotusaidia sisi kushinda dhambi. Unakuta mtu alikuwa ni mlevi, anapookoka ile nguvu ile vifungo vinakatika, afu ile nguvu ikiingia sasa ile kiu yote, yani bia ziko pale hazitabari tena, wanamgawia asante. Yani sio kama enzi zile anakunywa mpaka kreti nzima au 5 10. Kwa hiyo ule uwezo unaposhuka ndani ya mtu, mtu anabadilishwa. Ni sasa nyumba ilikuwa chafu, unapodeki mama unafahamu, ukatengeneza mazingira, mazingira yanakuwa safi. Sasa ile mazingira ya rohoni yanapokuwa machafu, ile nguvu inapoingia inamaliza kila kitu. Sasa mimi nitawezaje? Tangia nikiwa mtoto nakunywa, nafanya hii kazi na au nawanga au nafanya, nikwambie ukiipokea ile nguvu hii inasababisha mabadiliko ndani ya mtu. Hata sisi sio tumezaliwa tumeokoka, hapana. Asikudanganye mtu, hata maskofu wote sio nani, yani wote.
Na nyinyi mlianzia kwenye maisha ya kawaida.
Yaani hivi ni msako, ukikubali kusakuliwa na Mungu huko, kwa sababu Bwana, haya niko tayari. Mungu anakutengeneza unakuwa kiumbe kipya. Yaani ukikubali tu, hata kama uko upoje, yaani hata kama ni mchafu kiasi gani, ile neema ya uwezo kinaposhuka unasikia ile kiu na ile tabia uliyokuwa nayo yote imekwisha. Mpaka unashangaa hivi ni mimi au ni mtu mwingine? Hiyo ndio tunasema uwezo utokao juu. Alipowaambia mtapokea, walipokaa sura ya pili tunaona pale wakapokea. Walipopokea tunaona Petro alikuwa mwoga, lakini alimhubiri Yesu. Mara ya kwanza watu wanaokoka 3,000. Kumbe nguvu inakupa ujasiri, nguvu inakupa neema ya kushinda dhambi, nguvu pia inakupa neema ya kumsogelea Mungu. Hiyo ndio nguvu ya Mungu. Hivi hivi tutahubiriana sana, tutaambizana sana, lakini hatutaona matokeo kwenye wokovu. Utaona kila siku wokovu ni mgumu, wokovu ni wa watumishi tu, ni watumishi tu. Sio, hapana. Yaani Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya kila mtu. Yaani kila mtu alikufa msalabani, yaani pale msalabani. Sema ni namna gani ulivyo wewe, huko una utayari gani wa kumpa Yesu nafasi ndani ya moyo wako? Sio kwenye mguu wala kwenye kifua. Anataka moyo. Anasema linda sana moyo wako, maana nini? Maana ndiko chemchemi za Roho Mtakatifu zinakotoka kule. Kwa hiyo ndani ya moyo wako ukimkabidhi Yesu autawale, anaondoa uchafu wote, anakuvika kitu kipya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini kanisa linakuwa yani vijana wanaondoka dhambini, wala mama si baba? Unakuta mtu ana mke wake lakini mzinifu mzuri sana, nguvu ya Mungu ndani mwake haipo. Unakuta mtu yani kabisa mwimba kwaya lakini mpulizaji mzuri sana. Nini amepelea nini? Shetani huwezi kumshinda kwa ajili ya pambio. Huwezi kumshinda kwa ajili ya kujaza Biblia hizi sio 5 10. Utakuwa nazo na dhambi utaifanya tu. Kwa hiyo unakuwa mtumwa wa shetani na umo ndani ya nini? Ya kanisa. Unakuwa mtumwa wa shetani, unasema nimeokoka, Bwana asifiwe. Yes, shetani hashindwi na Bwana asifiwe. Hatashindwa na chochote kile zaidi ya nguvu ya Mungu. Ndio maana Yesu alipata nafasi akafunga siku 40 ili afanye nini? Na ndio mwana wa Mungu alifunga ili apate uweza kutoka juu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani nguvu ya Mungu ukijua ni mafuta. Ni gari haiwezi kwenda dawa au hata shuru tu pale. Huwezi kwa kuisukuma. Utasema bwana tumechoka sasa, nenda geto kwa paki ukajaze mafuta bwana. Tumekusukuma tumechoka. Utaombewa leo, utaombewa na kesho, utaombewa kesho kutwa. Watakwambia sasa unachofuata. Simama. Jisimamie mwenyewe. Kwa nini nakwambia simamie? Itake ile nguvu iko, yani ikuendeshe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani masuala ya wokovu, kuna wengine wanasema kwa kweli yani ngoja nipumzike. Hebu angalau hata kamwezi kamoja. Takuja tena nije niokoke, tatengeneza tu. Kumbe unapumzika leo, yule mtu anasemaje? Nafsi yangu kula kunywa, maisha ndo haya. Usikwanza wewe mpumbavu, naitaka nafsi yako. Unapopumzika unamwacha Yesu leo, kesho usikia mauti inafika. Kwamba jamani, alikuwa mwimba kwaya kabisa jamani. Jamani, si jamani haisaidiagi. Hebu simama vizuri na Mungu, tafuta tu nguvu ya Mungu ikusaidie wewe kushinda yale yote unayoona ni magumu kwako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema hapa mtapokea nguvu akisha Juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu. Hata kuhubiri ni nguvu ya Mungu, hata kufanya kazi, hata uimbaji, yani huduma zote unazozijua chini ya jua ni nguvu ya Mungu ambayo inaweza kusimama pamoja na huduma hizo. Vinginevyo utatafuta tu upande wa pili kwamba jana nataka nione watu wengi kanisani, nataka nipate nini, mengine mengine, utaenda kwa waganga na huko na kwingine kunako.
Zipo hapo. Hizo zipo.
Kwa hiyo lakini ile nguvu ya Mungu kabisa ni mtu ambaye hajitoa kwa Bwana. Tunaona kina Musa, Musa hatulii, anapanda kwa Bwana, anapanda mlimani, akishuka hata kumtazama usoni unaogopa utukufu uliokuwa umemfunika. Huo hiyo ndio nguvu kutoka juu. Acha hizi nguvu zingine zingine huku, mara kamuujiza fulani, hapana. Bwana Yesu atuhurumie sana. Anasema naye mtakuwa mashahidi kuanzia Yerusalemu, utakuwa mashahidi kuanzia nyumbani kwako. Utashuhudia wema wa Mungu, utashuhudia ukuu wa Mungu. Sio ukahubirie kule, anzia kwanza nyumbani Yerusalemu, hapa hapo. Waambie mimi nimeokoka na mimi sio tu nimeokoka, ni mtumishi. Kwa hiyo hata kubeba kazi ya Mungu mpaka upate nguvu ya Mungu. Amen.
Amen.
Vinginevyo hutaweza kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Utachanganya tu mafaili. Hivi wewe utaenda shule, alafu sema naenda kufundisha chuo kikuu, watakwambia ehe, karibu sasa. Unapewa ubao na chaki au sio unatupeleka nini huko, unajua Mungu wenyewe. Haya, unaanzia wapi? Wakati wanafunzi wenyewe wamekuzidi mpaka ufika mpaka chuo kikuu. Kwa hiyo huwezi kumfundisha mtu wakati wewe huna kitu. Kumbe uwe na kitu cha kumsupport mtu. Tunapoita kwamba hapo ndio unasema naenda kufundisha mtu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kwa hiyo taka nguvu ya Mungu, ndio maana watu hawasimami. Yaani wewe nikwambie hivi kanisani Mungu angesema bwana sasa niwape TV. Kila mmoja matendo yake alivyo. Yaani mwingine angesema watu nenda kaa nyumbani. Kwa hali kama hiyo. Ni niko namjua mzee wa kanisa au fulani yuko hivi. Ah, basi mimi mbona nikatulia nyumbani. Kwa nini? Tunatembea yani kama watakatifu, malaika wameshuka sasa siku yenyewe sasa. Kumbe tuna mavazi matatu mawili. Hakika kabisa Mungu, macho ya Mungu yanaona. Kila mmoja anaona kabisa huyu yuko hivi, huyu yuko hivi. Ni kitu gani kinasababisha mpaka uwe hivyo? Nguvu ya Mungu hakuna. Ukiona tu dhambi na kutawala, jua tu kwamba nguvu ya Mungu hakuna. Nguvu ya Mungu ukaipokea leo na kushinda kuitunza.
Okay.
Na ikatoka. Ipo kama upepo. Upepo huu unapoona unacheza leta tairi hapa, unaenda da. Nasikia huko wapi tu tayari upepo kameshaisha. Kwa hiyo nguvu ya Mungu ni upepo. Unapotenda dhambi inatoka hapo pasipo kujua. Hakuambii mimi naondoka leo. Inaondoka taratibu. Unajikuta wewe uko mtupu, huna nguvu ya Mungu tena. Unarudi pale pale mwanzoni. Sasa Mungu atusaidie sana. Jamani, iko hivi. Hata shuka hapa Ibrahimu atoke hapa, mimi ndo baba wa imani. Wenzi atatutumia tu sisi huku huku bado ambao tujafa. Kwa hiyo hata sisi usipotusikiliza, hata kama angevuka hapa Musa leo akasema mimi ndio Musa, si wa, hakuna, hutasikia. Taka nguvu ya Mungu uweze kushinda dhambi. Yaani nguvu ya Mungu ni mashine kubwa sana. Yaani ni kama sasa engine ya gari haiwezi kutembea. Hata huwezi kusema namtumikia Mungu hata nguvu ya Mungu haitaki. Utaenda tu upande wa pili. Ndio maana watu wengi sasa hivi yaani wako juu juu. Kutaka nguvu ya Mungu halisi hawataki, kujitabisha hawataki. Maana nguvu ya Mungu lazima ujitabishe. Lazima umtake Mungu, ukubali kuendeshwa, ukubali mashauri yake, ukubali kuelekezwa. Yaani inatakiwa utembee kama mzazi, hapo hapana, anakurudisha. Hapo hapo sio mimi. Hapo yaani unakuwa uko chini yake. Sasa mume na mke. Mke akisema ah, jamaa mke wangu, kumbuka mimi ndio mume. Unarudi tena unatulia. Jamaa, kumbuka mimi ndio baba wa familia. Yaani hata kama ningejiachia, kumbuka mimi ndio mume. Na vile vile mpole. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo nguvu ya Mungu ina miongozo.
Yaani inakudiscipline, yaani kwamba sio kwamba ndio hapo sio mimi, narudi. Hapo ndio tuliosikiza maelekezo yako, unarudi. Yaani unatembea na utaona hata utumishi wako unaenda vizuri. Na utaenda chini ya maelekezo. Ndio maana hata Israeli wingu liliposimama hawakuendelea na safari, walisimama. Nguzo ilipoanza kutembea na wao walianza kufanyaje? Kutembea. Kumbe ukitembea chini ya maelekezo ya Mungu, ni kwamba hata utumishi utasema hakika huyu ndio Mungu. Lakini nje utaenda utapuyanga mwenyewe tu ukisema unamtumikia Mungu na Mungu ndani wake hayupo. Mungu natuhurumie sana. Jamani, saa inakuja ambayo ni saa ngumu sana. Ngumu sana. Kama utaacha kupevuka kumtaka Mungu ingali bado sasa hivi tunakusanyika. Unapoona jamani huko na kule pananuka. Angalia na wewe maisha yako. Kwa sababu gani? Saa ile ikaje uko peke yako, humjui Mungu wako unayemuomba, utapata shida. Biblia inasemaje? Watatafuta neno, hawatalifanyaje? Hawatalipata. Kuna muda uko wewe, kwa mfano saa 9 ya usiku. Mchungaji yuko kwake, si ndio hivyo? Mzee wa kanisa si nani, wote wako kwako.
Haya, wewe hata kuomba huvijui vya kueleweka, hujui, yani ndio hivyo ushazoea kubeba kubeba kubebwa, itakugharimu. Lakini kama utapevuka, ile nguvu itakusaidia kumjua Mungu, utukufu kwenda utukufu mwingine. Utajikuta hata wewe peke yako unaweza kutengeneza mahusiano yako mazuri na Mungu. Baba, niko hapa, na Mungu akasikia na akajibu maombi yako. Nguvu ya Mungu itakusaidia kukua kiroho, hutakuwa na dondoka dondoka ovyo ovyo. Isaya 40 mstari wa 27 anasema, mbona unasema Yakobo, mbona unanena Israeli, njia yangu imefichwa Bwana asione, na hukumu yangu imempita Mungu, Mungu wangu asiangalie. 28. Je, wewe hujui? Hukusikia? Mungu anauliza hapo, hujui, hukusikia? Yeye Mungu wa milele ni Mungu mwaminifu huyo, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, huongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Haya, vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Unaona, tuliyemwamini ni Mungu mwenye uweza. Sisi tu wenyewe. Unajua Mungu nikwambie, kuamini kitu ambacho ukioni. Mungu sasa namwamini yuko wapi? Jamani, tunaamini kwa imani. Amen. Kusema yuko wapi sasa nimkamate huyo Mungu? Nakwambia wewe weza watu rohoni. Muamini. Yaani mambo ya Mungu ni kuamini, hujayaona. Hujayaona ndio hayo kwamba imani. Tunaokoka kwa imani.
Imani.
Kila kitu kinaenda kwa imani. Kwa hiyo anasema hujui usikii. Huyu tuliyemwamini ni Mungu wa milele. Habadiliki. Wewe unataka kuona kwamba hivi yuko wapi Mungu? Wewe angalia tu pumzi unayoipumua ni ya nani? Jiulize maswali, mbingu aliyeweka ni nani? Angalia tu namna Mungu alivyoumba watu wafupi kwa warefu, namna alivyofanya. Jua tu Mungu yupo. Huyo huyo ambaye yupo ndio naye muamini sasa. Usiamini viungu viungu, muamini Mungu anayetenda kazi ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema huwapa nguvu wazimiao. Au huo ni wingi. Kumbe kama kanisa au watu wengi wamezimia, Mungu yuko tayari kuachilia nguvu mpya. Ni wewe tu mwenyewe tayari wako. Uko tayari? Mungu anatamani hata leo akupatie, hata kesho akupatie. Ni wewe tu unamkaribisha. Sasa hivi ninavyoongea hivi, Mungu anapiga hodi ndani ya nafsi yako. Kwamba ni wewe tu sasa. Si uviache hivi niingie nitawale. Si uviache hivi. Ai, mbona unabeba hizi tabia ambazo sio za kwangu? Unanitumikia lakini mbona ni mzinifu? Acha mimi nikujaze nguvu. Unajua nikwambie hivi, kushinda dhambi kwa akili zetu jamani hatuwezi. Kabisa. Unaweza kusoma mpaka degree ya mwisho huko unaona huko unakojua wewe. Lakini bado ukawa mtumwa wa shetani. Na kwa kilabu na elimu yako na vitu viko chumbani. Vizuri kabisa. Shetani yani haogopi elimu hiyo ya juu ya chini. Atakutwika tu vazi lake. Ataangalia tu nikupe nini. Unakisoma mpaka elimu ya juu lakini bado unaanga na unatesa watu. Yaani atakutwika tu uovu wake, atahakikisha tu una cha kwake. Hata kimoja, hata vitatu viwili. Lazima atakupa. Tunawezaje kushinda haya yote? Ni ile nguvu ya uwezesho. Kila mmoja nikwambia hapa ni msafu wa dhambi. Unaweza mimi mwenyewe nilikuwa huko na mimi na mambo yako. Ni Bwana tu amenitendea. Ni kwa neema na rehema. Nilikuwa naabudu kwa miungu lakini Mungu wakati ulipofika amenitoa. Ndio maana nakwambia hivi, hakuna aliyezaliwa kama malaika pupu, hakuna. Kila mmoja ameonja hapa wapi pazuri na wapi pilau ikoje.
Na lazima iwe hivyo. Hakuna ambaye anakuja.
Unaona wale waliozaliwa kwenye wokovu. Lakini wale ambao yani baba ndio hivyo, alafu mama ndio hivyo. Unategemea mtoto ni nini? Mtoto wa nyoka ni nyoka. Hawezi kupata nini? Yaani mtoto wa nyoka ni nyoka mwenyewe. Mtoto wa fisi ni fisi. Kwa hiyo ni neema ya Mungu imekutoa huko, na ukitolewa usigeuke geuke nyuma. Lutu aliambiwa usigeuke, alipogeuka akawa nini? Nguzo ya chumvi mpaka leo. Kumbe unapogeuka unageukia uchafu. Mungu anasema sasa nikwambie usigeuke, umegeuka basi nakuacha. Jamani, tumeokolewa kwa neema. Tunaenda mbinguni kwa neema. Tunashinda dhambi kwa neema. Hebu tambua mlango ambao Mungu ameuachilia kwako. Si kwamba sisi tuna, hapana, hata sisi tunapambana, Mungu tusaidie. Hata watumishi, Mungu tusaidie. Yaani kila mmoja anapambana na sehemu yake. Mungu na mimi hapa nishinde dhambi. Na sisi Mungu nisaidie tukutumikie wewe. Tusije tukakengeuka tukatumikia miungu mingine pasipo kujua. Kwa hiyo kila mmoja akitambua nafasi yake ataomba nguvu ya uwezesho ili Mungu ile nguvu imsaidie. Anasema huwapa nguvu. Mungu yuko tayari kutupa nguvu.
Ndio.
Tanzania wanaomba, Ulaya wanaomba, lakini Mungu anatupa tu. Sikiliza hapa, anasemaje? Haya vijana watazimia, kumbe ndani hao wanazimia wengine. Na kama unakaa leo, kesho wanaruka dhambi. Wanakaa kesho kutwa, kesho hivyo hivyo. Unakuta hata Mungu sasa, bwana si nikae tu. Kwani yaani nashangaa najikuta tu tayari.
Yaani huna mizizi ya neno ndani mwako. Na kwa nini huna? Kwa sababu ile nguvu haipo. Hujakubali Roho Mtakatifu akutawale.
Kwa nini anaingia kwenye wokovu afa anaanguka wakati ana wokovu tayari?
Sasa style bado. Yaani ukiingia la kwanza ndo tayari umeshamaliza. Si bado unatakiwa hiyo kutoka unaingia vitu vingine. Hatua.
Okay. Ni hatua.
Zile hatua ukikubali Bwana niko hapa. Ndio maana anakurudisha, rudi huko sio mimi. Rudi huko. Acha hapo. Unakemea, acha hapo sio mimi. Hapo unajikuta huko la pili, unajikuta huko la tatu, unajikuta sasa utukufu kwenda utukufu, utukufu kwenda utukufu, hivyo hivyo mpaka hatimaye Mungu sasa mwanangu nenda kafundishe wengine. Sio tu kwamba ni umekuwa peke yako, una vitu vyangu, nenda kafundishe. Ndio sasa fulani mtumishi fulani, kwa vipi vimeotea wapi? Ni ule unapokuwa unatamba hivyo hivyo, juhudi zako hatimaye unafaulu, hatimaye unafaulu, hatimaye unafaulu, hatimaye unakuwa sasa Mungu hasa sijakuja tu ufaulu peke yako, uende ukaachilie watu. Ndio maana unasikia fulani ana huduma, fulani mwimbaji, fulani yuko hivi ni mhubiri, ni baadaye kule kule kutokea amevuka yale madaraja yale ya kwanza na pili, mara anaondoka anainuka hivyo hivyo hivyo, amekubali kusimama na Mungu. Kwa hiyo iko neema. Kuna wengine wanazama, lakini kuna wengine wanasonga mbele. So hapa anasemaje? Haya, vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Kumbe wengine wanaanguka ndani ya kanisa, wanazima ndani ya kanisa na wanaimba, lakini wanaona wanaangamia kwa sababu nguvu ya Mungu haipo. Hutamshinda shetani kwa mapambio, hakuna, wala kwa kucheza. Hasa vijana wengi unakuta yani anacheza kweli, lakini sasa nguvu ya Mungu amkute, hakuna kitu. Ndio maana kama bendera inaenda hivi tu, inaenda hivi, inaenda hivi, husimami. Hatimaye mpaka Yesu anarudi au anakuja kukuta kukuchukua huko dhambini. Umekuwa miaka 10 na hatimaye mbinguni, mbingu hutaiona. Maana Mungu jamani, iko hivi, Mungu si mwanadamu kwamba nikiumba milioni 5 kana nafasi ataniangalia. Yaani iko hivi, fedha zako na dhahabu zako zitumie tu duniani. Ndio maana ukifa una madobota ya manguo, hawakuvika tu kwa heshima suti hii, wakikupa nyingine unacheka pia. Hawakupi. Ndio unajua kwamba si lolote cha pambana usiku wa manane wapi, lakini utaondoka wewe kama wewe ulivyo. Kwa hiyo taka nguvu ingali bado na neema. Useme wao wataniombeaga, watakuombea kina nani? Omba mwenyewe kabla hujafumba macho. Ile neema ambayo Mungu amekufungulia. Jamani, tumtake Mungu. Iko siku, kuna siku nilikuwa nashuhudia mtu, yaani wiki hiyo alikufa. Nimwambia acha hii tabia. Na hakuacha. Wiki hiyo hiyo. Kwa sababu alijua kwamba huyu ni mafulani ananiambia. Asijue Mungu anatumia hata sisi duniani kwamba Musa ndo mimi sasa. Useme wewe mbona wa kike? Mimi ndo Musa wa leo. Ndo Elia wa leo. Ndo yani Mungu ametupa neema hiyo kwa wakati huu, kwa kizazi kama hiki. Ukitaka mpaka Elia ashuke hapa ni kingine kingine. Kwa hiyo alikaidi, hivyo kaidi wiki hiyo hiyo. Hata siku 4 hazikufika, akawa ameondoka. Jamani, Mungu anatutumia hata sisi, hata wewe, lakini tuonyane katika upendo wa Bwana. Unapoambiwa rudi, rudi. Unapoambiwa umechoka, inuka, inuka. Maana Yesu ni mwaminifu.
Ndio.
Yesu yuko pamoja na sisi. Useme mpaka afike hapa nani mwenye upao mkubwa? Hakuna. Yaani wewe sikiliza neno la Mungu, alafu libebe kwamba nimeambiwa nione nguvu ya Mungu nishinde dhambi. Pambana sasa, Mungu nisaidie maisha ya nitakuwa hivi mpaka lini? Unaona hapo? Wengine wanazimia, wengine wanadondoka, lakini wengine wanasonga mbele. Omba Mungu akupe nguvu ya kusonga mbele. Anasema bali wao mngojao Bwana watapata nguvu mpya. Hebu mngoje Bwana kwa jambo lako. Najua kila mmoja anapambana afanikiwa haraka. Jamani, mafanikio sawa yako duniani, lakini hatutaenda nayo. Mimi najipaka moyo kweli. Yale magorofa yote enzi ya Yesu ya kwapi, ya kina Musa. Yaani walikuwa wanajenga kwa ustadi wa zamani, lakini yako wapi? Ni kama maua fulani hivi. Yanachanua asubuhi, saa 6 saa ngapi ameshanyooka tayari. Jamani, tunapambana ndio, lakini tupambane pia kumtafuta Mungu ili siku ya mwisho. Na kuna maisha mengine. Yaani yapo kabisa. Ila sasa mpaka ndio uamini. Mimi nasema nikisha kufa nimekufa.
Mtumishi, kuna mwingine anaweza akajiuliza, tumtafute Mungu tunamtafuta wapi? Yuko wapi?
Si ndio kama hivi nakwambia nahubiri hapa. Unataka kumtafutie wapi? Da. Hapa hapa unapomega mkate wa Bwana. Na maana nafsi yako iwe tu tayari kutengeneza. Kama wewe unaona kabisa mahusiano yangu na Mungu sio mazuri. Nipe toba. Nakupa tarehe ya toba, nakwambia sasa hapa na hapa uache. Ndo unamtafuta hapo.
Kuna mwingine anaweza sasa tunaambia tumtafute, tunamtafutia wapi?
Ndo kama hivi. Masokoni wanahubiri, redioni, TV, kanisani, barabarani. Unaposikia tu injili, mimi mwenyewe nimeokolewa barabarani. Nisikia tu injili barabarani, kwa sijui wa Kenya. Nikakimbia nikaenda nikaokoka. Kwa hiyo tangia siku hiyo namshukuru Mungu.
Lakini kuna zama ambazo zilitabiriwa watakuwepo wa uongo. Uone kwamba watu wanachanga wanapata.
Mchanganyiko hapo kwamba ni kweli ndo wenyewe wale waliotabiriwa ama ndo Mungu wa kweli huyu.
Sasa iko hivi, ndio maana kwa mimi natakiwa umjue Mungu na upate nguvu ya Mungu. Kisha pata nguvu ya Mungu, jamani, sio kila chakula unakula. Kuna vingine huwezi kumeza mfupa. Mfupa anapambana mbwa huko, lakini japokuwa naye atawacha. Kwa hiyo kuna vingine kabisa hapa kweli. Unasikiliza. Sina wewe mtu mzima. Angalia hii injili. Hii injili inaenda haiendi. Kama haiendi ikungunde chini. Kama inabezeka mwambie hapa ni Bwana. Jua Mungu hapa Bwana anasema na mimi. Ndio, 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 hapo ndio na maana iwe. Ukiona anakutoa kwenye mstari wa Mungu, jua tayari huyo yeye mwenyewe nyuma yake kuna roho nyingine, sio ya Mungu sasa. Na tutatambuaje haya yote? Tukipevuka tukamjua Mungu kwa kina, utasikia tu kwamba hii habari hii ngoja nizime kabisa na redio sio, hapana. Huyu ataniondolea na kichomo ndani mwangu, ataniondolea.
Hii sio.
Lakini ukishapevuka utajua kupambanua roho kwamba huyu ni mtumishi sawa sawa na huyu hapana. Naona lakini anaenda pembeni pembeni. Sasa hiki chakula nisikimeze, kitakuharibikia. Ndo kazi ya shetani aliyopo sasa hivi.
Kuna kitu kimoja unapenda kukitolea mfano. Ukija kitabibu tunaambiwa kinga ni bora kuliko tiba.
Ndio.
Umetaja wokovu na madaraja yake. Siwezi nikajitafutia kinga daraja moja nisihame, yani sitoke kwenye wokovu nikaanguka, nipambane tena kurudi. Hakuna namna ya kusimama kwenye wokovu moja kwa moja pasi na kuanguka, inuka, anguka, inuka.
Ni ile saa utayari wako. Ukisha sema nimempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu, na maana ukubali kuanza maisha mapya. Kwa hiyo sasa usiangalie nyuma kwamba sijui bibi yangu alipa mkoba, sijui jamaa, ukikutana na changamoto ombe Bwana niko tu hapa. Hapo ndio ile nguvu ya uwezeshi sasa, ili usidondoke. Bwana nitie nguvu. Umeomba umechoka, watumishi wa Mungu, naomba mniombee. Si bado mizizi huna, wanakuwekea mikono. Unajua kuni moja haiwezi ikawaka. Mpaka uweke hata kuni tatu mbili ndio inaweza kutoka zinatoa moshi. Kwa hiyo kuna maombi ya peke yako, kuna maombi ya kuombewa. Unaona? Yaani nibusie cha yani simu yangu bado nimekaa hapa, angalau imezima. Kwa hiyo ikiwa imezima ukiboost inafanyaje? Inawaka. Kwa hiyo unapokutana na mwenzako tayari unaongeza nguvu nyingine. Ulikuwa unazama, hatimaye unasimama. Hatimaye unafanyaje? Unasonga mbele. Hatimaye hivyo hivyo, hatimaye sijui daraja la ngapi. Yaani kadri unazidi kuwa mwaminifu kwa Bwana, ndivyo Mungu anavyoendelea kuwa mwaminifu kwako siku hadi siku. Hatimaye sasa utakapopanda juu, kama kuna kitu ndani mwake Mungu, ndani mwako ambaye Mungu amekiweka, utasikia tu sasa nataka kushuhudia. Mimi nilianza kuombea siku hiyo, nimekuwa siku hiyo nikaanza kuombea siku hiyo watu.
Mimi huwa natolea mfano mmoja na watumishi wa Mungu wanawauliza hili swali. Tunaambiwa kwamba kiumbe Mungu akikiumba amepanga maisha yake hapa duniani. Yaani toka kina siku ya kwanza kutungwa tumboni mpaka kinatoka kinaanza kuishi, tayari kishatengenezewa safari yake ya maisha. Haya mengine anakuja yanakuwa ndani ya huo mpango wa Mungu ama
Yaani iko hivi. Tena unaposema nimeokoka, kuna kitu ambacho adui anasema hapa tayari huyu atakuwa rais mbele ya safari. Kwa hiyo anaanza kukusatilia ingali bado. Tule unakuwa mtoro ili usifikie ndoto yako. Kwa hiyo ni adui anajua kwamba wewe baadaye utakuwa mtumishi mkubwa. Tumzimishe huyu kabla tuue. Tuue, tuue. Hata Yesu alimtafuta.
Watataka kunizimisha lakini nipo ndani ya mpango wa Mungu.
Ukiwa ndani sasa ndio hapo tunaposema ulinzi wa Mungu. Kwa hiyo ukiwa na nguvu ya Mungu ndio una ulinzi. Sasa mvua inyeshe tuko humu ndani. Itanyesha mpaka hata kesho yake, lakini tuko salama.
Okay.
Kwa hiyo unakuwa salama hata kama utatafutwa kwa namna aina gani. Lakini ulinzi wa Mungu umekufunika. Ndio faida.
Kuna wakati mpango wa Mungu hautimii mpaka mwanadamu anaondoka duniani.
Ukikengeuka. Hata Ibrahimu aliahidiwa mtakupa mtoto. Japo alifika mahali akachoka sasa, Bwana naenda zangu hadi sina nini? Sina mtoto. Sasa Mungu akamwambia hapana, nataka nijitwalie nini? Utukufu. Akamwambia hautaondoka bila ahadi yangu. Mungu akikuahidi sio muongo. Sema tunaona ukengeuke mwenyewe. Uende umtangulie. Sasa mzazi akamwambia bwana twende taratibu tunafika. Tayari hapo tayari. Hata nani huyu? Nani Lucifer. Alikuwa kule juu. Lakini kilichosababisha unakijua. Anataka amtangulie nani? Mungu. Sasa unaona kilichotokea, akamdondosha chini. Kwa hiyo tunaposimama kwenye ahadi za Mungu, Mungu lazima ahadi yako itatimia tu.
Okay.
Yaani sema tu uwe mwaminifu na uwe nini? Mvumilivu. Ibrahimu anaahidiwa mtoto, kaja kupata mtoto miaka imeenda sana. Mke wake amekuwa bibi na yeye amekuwa babu, lakini ahadi ya Bwana iko pale pale.
Okay. Kuna maswali yapo matano hapa yameulizwa na mtu mmoja, manne.
Na ni kwa namba 0676915955 na wewe unaweza ukaleta swali lako kwa mtumishi wa Mungu hapa. La kwanza anasema, je, ni ulevi pekee ambao unamfanya mtu aingie kwenye anguko? Hilo ni swali lake la kwanza.
Hapana, anguko liko la aina nyingi sana. Hiyo ni kama tu nimetoa mfano.
Okay.
Mfano tu kwamba yani dhambi ziko nyingi, tunakuta mzinifu ni anguko.
Mbea naye
Ndio yale yale. Mwongo, mchonganishi, yani unakuwa upo upo, yani ndani ya Yesu lakini mchonganishi, mgomvi. Yani anguko liko sehemu kubwa sana. Sema sasa ndio unatakiwa usimame, alafu penda maombi ya toba kama kweli umeokoka. Ili sasa unapokuwa unaomba toba ndio unasafisha sasa. Kama asubuhi uliongopa, sijui ulifanyaje, ulipitiwa, Bwana nimekuja, unisamehe kabisa. Yamkini nimefanya moja mbili tatu au nimewaza mabaya. Ile toba ndio unafagia ndani ya nafsi yako, ni damu ya Yesu.
Okay.
Ukipenda hivyo unapata maisha mazuri sana.
Kuna kitu kimoja ushawahi kukutana na mtu anaambia, huyu ana hasira kweli, ndo asili yake huyu. Hasira ni sehemu ya uovu ama ni shida?
Ile ni shida. Hicho ni kifungo. Yesu akiingia mle ndani anavunja vunja kila kitu.
Okay. Kwenda kanisani kila siku ndio mwanzo mzuri wa kuilinda imani yako ama imani ya kila mtu? Kwenda kanisani kila siku.
Kwenda kanisani Kila siku inategemeana. Unaweza kwenda kanisani kila siku lakini ni muovu mzuri sana. Na huko yani tena nikwambia sasa waovu ndio yani wana juhudi ili wasijulikane. Lakini kwenda kanisani kuzuri kama kweli una nia. Daudi anasema nikae nyumbani mwa Bwana siku zangu zote. Kwa hiyo kama kweli unaenda kwa kumwabudu Mungu, kazana utavuna. Hata mimi napenda sana.
Okay. Yeah, of course, kwa sababu mpaka lile wazo kwamba niende kanisani na maana tayari ni hatua ya wokovu hiyo.
Lakini kuna mwingine anaenda kwa ajili ya kuharibu, sio kwamba anaenda kwa ajili ya wema.
Kivipi tena?
Sasa kwa mchawi akiingia kanisani anafanya nini?
Anaenda kanisani kufanyaje mchawi?
Wanaingia mpaka sasa wewe una macho ya rohoni. Wanaingia, wanaharibu ibada, wanaharibu kila kitu. Kwa hiyo ndio maana hata kanisani watumishi mpaka upate neema ya kuruhusu nguvu ya Mungu. Hii nguvu inasaidia sana. Unakuta ndo mwimbaji mzuri lakini ndo mwangaji mzuri. Kwa hiyo pale hapitishi uwepo wa Mungu, anapitisha manani ya kipepo hapo.
Hatari sana. Mtu asipokuwa na imani kumbe hatohesabika kama mwana wa Mungu.
Imani lazima. Kwa nini? Hata kumwamini tu Mungu ni imani.
Okay. Nisaidie mtumishi pia kwenye hii, naongezea bia ya hili swali. Tumekuwa tukikutana na changamoto hata kama sio kubwa sana, ya kawaida tu.
Ndio.
Labda mifano midogo umejigonga hata na jiwe, unasema Mungu wangu. Yaani kuna kitu unasema unamtaja Yesu ama Mungu wako.
Ndio.
Hiyo ni sehemu ama ishara iliyo njema ya kuwa na wokovu.
Unaweza tu kumtaja lakini moyoni mwako hayupo. Maana hata Biblia inasemaje, wananiheshimu kwa midomo yao lakini mioyo yao iko mbali nami. Kwa hiyo kumtumikia kwamba kama vinavyohubiri hapa, chunguza sasa, hata mimi mwenyewe nichunguze tu. Kwa sababu naweza nikawa namtaja vizuri sana mdomoni lakini kwangu moyoni hayupo. Kwa hiyo inategemeana ile nyuma ya hili neno kuna nguvu gani. Ukiona kunapokea nguvu ya Mungu, jua nyuma yangu kuna nguvu ya Mungu. Na ukiona kwamba vinachanganya lakini mdomoni nataja neno kabisa la ukweli lakini halimo, jua nyuma ya pazia ina nguvu nyingine. Kwa hiyo kumtaja Yesu wangu vike na karudi. Unataja kabisa vizuri, hata jana tumelaliza. Yaani haina shida mdomoni, ila tu moyoni. Kinachotoka mdomoni na kiambatana wapi? Ndani ya moyo wako.
Ni ishara ya hofu ya Mungu.
Unaweza kuwa na hofu lakini hofu ya kipepo hiyo. Hata kama una hofu ya Mungu, kwa nini unafanya mabaya? Kama una hofu ya Mungu, kwa nini unadhulumu watu? Kwa hiyo una hofu ya Mungu, kwa nini unaroga? Kwa hiyo una hofu, yaani uwe na hofu ya Mungu inaendana na tabia njema, ni zao. Kwa mfano mchungwa lazima uzae machungwa, sio limao. Kwa nini tunda moja lizae matunda matatu? Hapana, muda fulani Yesu, muda fulani mwangaja. Hapana, Mungu hayuko hivyo. Ana vazi hili. Ndio maana mavazi ya Roho Mtakatifu, mavazi ya mteule ni matakatifu. Hatunaga mavazi ya madoadoa. Ukiona una kofia ya kimungu, sema sasa umeshindwa kumpa nafasi Roho Mtakatifu atawale. Maana ukimpa anavunja vunja vyote. Lakini ukimpa kidogo, yani yupo yupo, maana anatoka. Na maana shetani atawekeza cha kwake ndani mwako. Ukuta mwimbaji lakini mbea mzuri. Maana unavaa vibaya, yani unaona kwa anguko tena kwa watu wengine. Unaonyesha maungo yako kama wadada. Yaani unakuwa ni kama hivi mnaenda kanisani, tunaenda disco. Unaona? Lakini mtu yuko ndio yuko hivyo ameulamba. Yaani kama kavaa nguo ya mtoto wake, kati yeye ndo amevaa yeye. Huyo ni agent kama agent wengine.
Okay. Wema Samson yuko kama mjini anasema, naomba mtumishi wa Mungu anisaidie, inawezekana nikawa nje ya hicho ambacho nazungumza.
Maandiko yanatuambia usiwe vuguvugu, kama ni baridi baridi, moto moto. Je, nikiwa upande wa moto na kwa niko ndani ya wokovu, na nikiwa upande wa baridi na kuwa ndani ya wokovu?
Hapana. Tena muuliza swali zuri sana kwa faida ya watu wengine. Yaani ndio hawa nayeongea. Unakuta mwimbaji lakini dhambi anayo. Unakuta mhubiri lakini pulizaji mzuri. Unakuta yani ndio vuguvugu hiyo. Lakini ukiwa moto unakuwa sasa yani ndio mtumishi wa Mungu sawa. Na huna cha kuchanganya sasa na maziwa, hujawekea maji. Sina nielewa. Yaani umeuliza swali zuri sana. Yaani ukichagua tu kama ni wokovu mshike basi Mungu uokoke vizuri. Lakini kama bado unapenda dunia, nenda hebu kaifanye dunia vizuri. Ukichoka basi hebu kama ndio unaokoka, haya kama unafia huko huko, fia huko huko. Yaani uchague njia mbili kama Mungu alivyowaambia Israeli, nimeweka mbele yako njia ngapi?
Mbili.
Mbili, uzima na mauti. Kwa hiyo ile moto ndo uzima. Hii mauti ndio vuguvugu sasa. Maana leo unapewa sala toba, kesho unarudi chini. Kesho uko hivi hivyo hivyo, ndio swali lake aliyouliza.
Maombi ya kuombewa hayana nguvu kama unayoomba mwenyewe.
Kwa mfano, yana nguvu lakini ni kama hivi ninavyofungulia mlango. Nakupa sala ya toba. Kisha kukupa sala ya toba na kuelekeza acha dhambi. Na maana niache dhambi. Kisha acha dhambi nashinda. Kwa hiyo yani unakuwa kama mtoto mdogo, hii ni a e e i. Kwa hiyo ukishaacha dhambi tayari ulinzi wa Mungu unakusogelea.
Okay.
Ila kutenda dhambi Roho Mtakatifu anaondoka. Shetani na malaika wa kipepo ndio anakuja kwako. Na akija kwako anakubali, anakutumikisha sasa. Kama mimi hapa Mungu hapa nimefika hapa sio kwa akili zangu.
Ndio.
Mungu amenitumikisha nije. Kwa hiyo na wewe sitakuwa kutumikisha sasa. Kwa hiyo unapokuwa unazidiwa, unasema bwana niombeeni. Unasikia napiga simu mtu au anakuja kabisa live, bwana naomba nisaidie, siko vizuri, unaomba, ukishaomba vile vifungo vinakatika. Anakuwa huru, anaenda kutembea na Mungu sasa. Sasa mbele ya safari kutwa nzima ndio linda kinywa chako, linda maisha yako. Uwe mkweli, ndio yako na iwe ndio. Sio unataka vya kimungu na shetani humo. Nguvu ya Mungu ni sasa na upepo. Unakuta mpaka jioni huna nguvu. Ule ulinzi haupo tena.
Kuna neno, si ni maandiko, si ni msemo ambao upo, wakati wa Mungu ni sahihi. Kuna watu wanafanya maovu wanaamini wakati wa Mungu bado haujafika mimi kukaa kwenye mstari. Ni kweli? Wanakuwa wako sahihi?
Hapana, ni shetani huyo. Hapo ponda mali, dunia ndio hii. Bwana kifo chaja. Kwa hiyo
Na wanafikia kule mbinguni ni mapambio na kusifu tu.
Na Watakao msifu sio wewe sasa.
hivi vya duniani tu.
Yaani sio wewe unayejirudisha nyuma huku. Yaani watakao msifu sasa ni wale ambao walikuwa moto. Unakuta mtu anamaliza mpaka vizuri, mpaka anasema kwa kweli yule baba alimtumikia Mungu.
Kwa hiyo kule wote inatakiwa tukasifu wote.
Yaani kule, yaani kwa lengo la Mungu, twende mbinguni wote. Yaani kwa sababu ndani ya watoto unakuta mwingine mtukutu. Ndio hawa duniani sasa unakuta bwana Yesu anaweza. Wewe unachelewa. Yesu anaponya, wewe twende kwanza huku. Unakuta huo ndio utukutu. Kwa hiyo wengine wataenda jehanamu kwa sababu ya kutokutii kwao.
Okay. Je, mtu anaweza akafanya maovu kwa kutegemea sala ya toba? Je, huyo husamehewa? Huyu ni Andrew Joseph yuko Seke.
Na ndio ile kumzolea Mungu. Ni sasa wewe mzazi unamtukana leo. Wewe baba una nini? Alafu baadaye baba nisamee. Baadaye kesho wewe. Sasa unamzolea Mungu, lakini siku itafika. Yaani itakugharimu. Kwa nini? Kwa mfano, tumeshazoea kutenda dhambi, rudi Mungu nisamee. Mungu ni wa rehema na kusamee kabisa.
Ndio.
Siku ya siku sasa kwa sababu umeshamzoelea. Kwa mfano unapata ajali, upate nafasi tena ya kutubu. Au unaumwa ghafla pepo na kunyonga usiku. Usikia tu aliamka, hii hajaamka. Hivyo la ile akalala mazima. Asipazai shingo yake mwisho yake inafanyaje? Inavunjika. Kwa hiyo Mungu sio Mungu wa kuzoelea.
Lupia Bakari yuko Uloa namba 5 Ushetu, namba 3 Ushetu anasema mtumishi, kuna swali nataka niulize. Hivi ukifa na ukatoka kwenye huu ulimwengu na hiyo siku ndo umeokoka, je, unafikia mikononi mwa malaika ama kwa shetani?
Hapo sasa ni neema ya Mungu.
Yaani siku hiyo tu ametoka kuokoka.
Sikiliza sawa. Kuna yule ambaye tayari alishapewa, alisha nani, yani alishaonywa mara kadhaa hasikii. Daima wengine Mungu anawaachaga tu. Ila kuna mfano mwingine ndo anasikia neno la Mungu leo. Na Mungu anasikia anamvuna leo. Yaani alikuwa hajasikiaga au alikuwa hajapata neema ya wokovu. Ndio kaupendeleo anapata nafasi, lakini sio wengi wanaweza kupata nafasi kama hiyo.
Okay.
Kwa mfano wewe kila siku nakuonya, mwanangu, kuiba ni kubaya. Kuiba ni kubaya. Kuiba ni kubaya. Anakuacha.
Okay.
Anakuacha kabisa.
Sawa. Messages zimekuwa, maswali yamekuwa mengi. Asante sana Handsome Boy wa Yesu tokea Nyogo. Maswali yako mengi umeuliza hapa, bila shaka mtumishi wa Mungu ameyapitia.
Na wengi wanapongeza kwa neno, wanaomba watu wayashike maandiko ambayo umeyafafanua. Mtumishi, muda wetu sio rafiki sana, waongoze watu sala ya toba, lakini pia utaunganisha na maombi. Tutakuja kutamatisha. Karibu sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Binafsi namshukuru Mungu. Niseme tu nisisitize jamani, tutunze wokovu. Wokovu ni dhamana, ni agano. Penda kabisa kutunza, ni kitu cha thamani. Ukipata wokovu una thamani kubwa kuliko fedha. Fedha unakopata leo na fedha ukapoteza, lakini wokovu ni nzuri sana. Kwa hiyo Mungu akikupa neema ushike. Ukiona umechoka, waambie Mungu nitie nguvu. Ukiona umechoka zaidi, nenda kwa watumishi wa Mungu watakuombea. Wewe unataka kutengeneza maisha yako, wewe ambao unaumwa, nakwenda kuomba pamoja na nyinyi. Sema Bwana Yesu mahali ulipo, fumba macho yako kwa kumheshimu Bwana, niko mbele zako, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda chini ya jua. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kunisamehe. Weka mkono kifuani, na wewe mgonjwa weka pale pale ambapo unasikia maumivu ni kama mwili mzima, weka kifuani. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti hai, ninakupa heshima sahihi na kukutukuza na kukupa utukufu Bwana. Asante kwa yule aliyefuata sala ya toba. Asante pia kwa yule aliye mgonjwa. Ninaomba neema yako mahali alipo. Zile roho ambazo zilikuwa zikimwendesha huko na kule, nazivunja kwa jina la Yesu Kristo. Vunjika ndani mwake. Vunjika vifungo vyote ambavyo vilikuwa vinamtumikia shetani. Ninavikata kwa mamlaka uliyonipa. Ninavivunja kwa jina la Yesu Kristo hai. Baba, mpe kukulia wokovu, mpe neema ya kusonga mbele. Na aliye mgonjwa, roho za magonjwa ninazivunja kwa moto na kwa damu ya mwana kondoo hai. Kila roho ninaikemea kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo hai. Naamuru uzima kuingia ndani mwake, kuanzia utozi mpaka chini ya nyayo zake, miguu kuwaka moto na hata vimbi na magonjwa mengine ninayeyusha kwa moto, kwa moto, kwa moto katika jina la Yesu Kristo hai. Naamuru uzima uingie ndani ya kila mmoja mmoja. Baba, bariki neno lako ulilosikia, ukaliachilie ndani ya mioyo, ukatupe neema ya kukuza neno hili Bwana, likazae matunda katika ufalme wako. Linda Tanzania, linda na mataifa mengine kwa utukufu wako. Linda viongozi, linda viongozi wa dini hata na wa serikali Bwana, wakumbuke, wape hekima yako. Mungu, nakushukuru kwa haya machache. Utukufu utwae wewe, heshima utwae wewe Bwana, maana ambapo sikusimama kikamilifu, maana ambapo Bwana sikutimiza kusudi lako, unitakase na kunisamehe, maana ni mwanadamu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, naomba nakushukuru, amen.
Hapo hapo, kwa sababu umeongoza watu sala ya toba, maombi, kuna watu wanataka kutoa shuhuda, kuna watu wanataka kulifahamu zaidi neno, mawasiliano yako.
Ni 07 45 42 29 91. Narudia tena 07 42 Hapana, 07.
07 42. Twende taratibu wewe.
07 45 42 29 91.
07 45 42 29 91.
Mungu wa mbinguni awabariki sana. Mungu akinipa neema tutaonana pia na chaneli yetu. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Inaitwa NAOMI GEDION, hivyo hivyo kwa jina lako.
NAOMI Gideon.
Okay. Asante na kushukuru sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Tumefikia mwisho leo tumaini letu na.